Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Shangai, mbunge wa jimbo la Ngorongoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa madaraja ya Mto Piaya na Mto Juhe ambayo yana urefu wa zaidi ya mita 80. Aidha, ujenzi wa madaraja hayo unahitaji kuanza na kazi ya usanifu wa kina ikiwemo uchambuzi wa miamba ili kupata gharama halisi ya ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali itafanya usanifu wa kina wa madaraja haya ili kupata gharama halisi ya ujenzi. Vile vile serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya barabara za jimbo la Ngorongoro ikiwemo ujenzi wa madaraja kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Shangai, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali imetenga kiasi gani cha fedha kwa ajili ya usanifu kwa madaraja yote mawili ya Mto Juhe na Piaya kwa mwaka wa fedha 2023/24? Swali la pili, nini commitment ya serikali pindi upembuzi utakapokamilika kutenga fedha haraka, kwa sababu madaraja haya yatakayojengwa itasaidia kuokoa maisha ya watoto ambao wamekuwa wakichukuliwa na mito ya Mto Juhe pamoja na Mto Piaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Emmanuel Shangai kama ifuatavyo. Kama ambavyo nilimetoa majibu hapa kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, serikali itatenga fedha katika mwaka wa 24/25 ili kuhakikisha usanifu unafanyika katika madaraja haya ya Mto Piaya na Mto Juhe. Lakini katika swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, serikali imeweka kipaumbele sana katika kuhakikisha inatengeneza barabara na madaraja katika jimbo la Ngorongoro, lakini katika majimbo yote ya hapa nchini. Na tayari maelekezo yalikuwa yameshakwenda kwa mameneja wote wa TARURA wa wilaya kuhakikisha wanatenga bajeti katika barabara hizi ambazo ni za kipaumbele, na ni imani yangu katika bajeti hii barabara hii itakuwa nayo imetengewa fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni lini daraja la Isararo Ipanzya litajengwa ambayo imekuwa ni ahadi ya muda mrefu sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hasunga la ahadi ya kujenga madaraja haya ambayo alikuwa ameyataja. Kama ambavyo nimekuwa nikimjibu Mheshimiwa Shangai hapa, Mheshimiwa Spika, maelekezo yalitoka kwa mameneja wote wa TARURA wa mikoa na wote wa wilaya kuhakikisha barabara hizi ambazo pia ni ahadi za viongozi lakini ambazo ni kipaumbele katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu yatengewe fedha. Nitakaa na Mheshimiwa mbunge kuweza kuangalia katika ahadi hizi na barabara hii kama imetengewa fedha. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali iko tayari kutenga fedha kwa ajili ya kutengeneza daraja la Sandawe Mara na daraja linalounganisha Basodesh na Gietomok?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Samuel, swali la nyongeza Mheshimiwa Samuel kama ifuatavyo. Serikali ipo tayari kutenga fedha ya barabara hii ya Sandawe na naamini katika mwaka huu wa fedha tayari TARURA kupitia meneja wa mkoa na meneja wa wilaya watakuwa wameiwekea fedha barabara hii na tutampatia Mheshimiwa mbunge taarifa hiyo.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga daraja linalounganisha kata ya Kiwele, kijiji cha Kiwele na kata ya Nzihi, kijiji cha Kipela?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Kiswaga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokuwa nimeshasema hapo awali, tayari maelekezo yalikuwa yametolewa kwa mameneja wote wa TARURA wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanatenga fedha kwenye barabara hizi na madaraja haya ambayo ni viunganishi wa kata na kata na wilaya na wilaya. Na naamini katika barabara ambayo Mheshimiwa Kiswaga ameitaja nayo meneja wa TARURA mkoa na wilaya watakuwa nayo wameifanyia kazi.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Je, ni zaidi ya miaka 5 sasa daraja la kuunganisha kata ya Msola Station na Mang'ula limekatika sambamba na kivuko cha Chicago Kidatu na kivuko cha pale Kiberege. Je, ni lini serikali itajenga madaraja haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asenga. Naomba nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kumwelekeza meneja wa TARURA wa mkoa wa Morogoro na meneja wa TARURA wa wilaya anakotoka Mheshimiwa Asenga kuhakikisha wanafika kwenye barabara hiyo ambayo ameitaja Mheshimiwa Asenga ili kufanya tathmini na kujua ni kiasi gani kinahitajika kwa ajili ya kuweza kuunganisha kata hizo mbili.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini.
Shukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 109 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2021 Halmashauri ya Mji Geita ilitumia fedha za ndani shilingi milioni 50 kukarabati mabweni matatu ya shule ya sekondari ya Geita. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 shilingi milioni 20 kutoka fedha za CSR zilitumika kukarabati mabweni mawili. Shilingi milioni 100 zilitumika kujenga bweni moja na shilingi milioni 40 zilitumika kujenga madarasa mawili mapya. Vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepeleka shilingi milioni 360 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mapya matatu katika shule hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kupeleka fedha za ukarabati kwa shule za kitaifa ikiwemo shule ya sekondari Geita pamoja na ununuzi wa magari kwa ajili ya shule za mabweni kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, umri wa shule hii ni mimi nilisoma kwenye shule hiyo, kwa hiyo imechakaa sana. Ni lini serikali itatuma timu maalum kwenda kutathmini miundombinu ya shule hii? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, shule hii ambayo ina O level na A level haina kabisa mwalimu wa physics, haina kabisa mwalimu wa biology na ina walimu wa mkataba wa geography na history. Naomba commitment ya waziri kwenye mgao wa walimu wanaoajiriwa hivi karibuni, shule hii itapata walimu wa kutosha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuwa amekuwa akifuatilia sana swala la shule hii ya sekondari ya Geita ambayo ni ya kitaifa. Nikienda kwenye swali lake la kwanza la ni lini timu itafika katika shule hii kufanya tathmini, mimi ni mwahidi Mheshimiwa Spika kwamba baada ya bunge hili Ofisi ya Rais TAMISEMI itahakikisha timu inafika katika shule hii na kufanya tathmini na kuweza kuleta taarifa yake ili kuweza kuifanyia kazi. Lakini nikienda kwenye swali lake la pili Mheshimiwa Spika, la lini serikali itapeleka walimu, kama ambavyo wote ni mashahidi humu ndani, serikali imetangaza ajira zaidi ya 21,000 kwa walimu na watumishi wa sekta ya afya, na tutahakikisha shule hii vile vile inapata walimu hawa wa sayansi ambao wamewataja Mheshimiwa mbunge.